Katika kuhakikisha wananchi katika jimbo la Mpendae wanaondokana na upungufu wa chakula katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, mbunge wa jimbo la Mpendae Salim Turki almaarufu Mr. White amekabidhi sadaka ya vyakula na bidhaa za kujikinga na gonjwa la COVID-19 au corona. Katika mazungumzo yake na waandishi wa habari mara baada ya kukabidhi bidhaa hizo, Turki ambaye amevalia vazi jeupe amesema ameamua kufanya sadaka hiyo kwa lengo tu la kusaidia wananchi wake katika jimbo hilo.
Safari hii kweli, kwa sababu safari hii unajua, kama unavyojua kuna hii corona ambayo inasababisha mambo mengi kupanda bei. Kwa hivyo hata hizo maski ukienda kutazama wewe unakuta maski ambayo ilikuwa ikiuzwa shilingi 500, 600 leo unaambiwa shilingi 1000, 2000. Kwa hivyo wananchi mara nyingi sana hutumia fursa inapotokezea na hasa uhaba wa jambo. Kwa hivyo tumejaribu kujipanga tuweze kuwahudumia wananchi wahisi kwamba mbunge wao amefanya lile jambo alilokuwa analifanya kila mwaka. Tumetoa ada ambayo tumeikusudia na alhamdulillah mpaka sasa hivi tunawashukuru wananchi wote kwa msaada, hasa tende mwezi huu wa Ramadhani kama wanavyojua ni jambo muhimu sana. Na madhumuni ya kugawa maji safari hii ni kwamba maji ndio usalama, na maradhi haya ni vizuri ukajikinga na mambo mengi. Kwa hivyo ukiwa na maji salama yamefungwa vizuri, na hasa unavyojua jimbo letu mara mabomba ya maji yamekatika yamenini. Kwa hivyo nimejaribu na eneo hilo kulitazama.
Kwa upande wao, wananchi waliopatiwa sadaka hiyo hawakusita kumshukuru na kupongeza hatua hiyo iliyofanywa na Mr. White, hususan katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambapo pia ulimwengu upo katika mapambano dhidi ya ugonjwa wa COVID-19.
Kweli nimejisikia faraja sana, kwani kuletewa msaada huu kupitia kwa Mheshimiwa mbunge kuja kuwaletea wananchi wetu. Kwanza kutokana na hali sasa hivi ni ngumu. Leo hii Mheshimiwa mbunge kaja kutusaidia huu msaada wa futari, pia ni jambo la faraja kubwa sana.
Sasa kutokana na sadaka hii tumeipokea kwa mikono miwili na tunamshukuru sana mbunge wetu kutokana na juhudi na jitihada zake na ikramu zake kwa wananchi wake. Kifupi ana imani na pia ana moyo wa kuwasaidia na kuwapenda wananchi wake kutokana na matatizo mbalimbali.
Shukuru Mungu, alhamdulillah, mbunge wetu katuletea sadaka ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kila mwaka anatuletea hii sadaka, tunamshukuru alhamdulillah, yuko pamoja na sisi wananchi wake. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu amjalie, amzidishie, atukumbuke na sisi wananchi wake. Alhamdulillah, tusema kwa kweli tunashukuru Mungu, tunamshukuru hasa, na tunawahusia yani viongozi wote yani wafanye kama hivi anavyofanya sie mbunge wetu, wasaidie wananchi wao kama anavyotusaidia sie mbunge wetu, tuko pamoja na yeye. Kwa hiyo nao wabunge waige mfano wa mbunge wetu.
Tunashukuru tumepokea sadaka kwa mikono miwili. Mwenyezi Mungu amjalie, ampe leo na kesho. Tupo tupapokea kwa kheri. Wito wetu kwa viongozi tusaidie kwa kila mwaka itapofika tusaidie.
Aidha, Turki amewataka wafanyabiashara na watu wengine wenye uwezo kuchukua hatua katika kusaidia jamii yao.
Kwa kutokana na swali lako, bado na mimi ninachukua fursa hii tuhimizane zaidi kwamba bado hili janga halijatoka na bado tushikamane, tuhimize, tuhakikishe haya yanafanyika. Na kila mmoja maskini ya Mungu anajitahidi kwa kadiri ya uwezo wake. Kila mmoja, wengine hawawezi kutoa majimboni, wanatoa misikitini, wana nini, kutokana na hali ilivyo. Lakini wafanyabiashara pia, huu ndio wakati wetu mzuri sana wa kusaidia wananchi. Na mwezi wa Ramadhani kwa sisi Waislamu, mtu unapotoa shilingi moja basi fadhila zake sawa sana 70. Ndio maana tunakuwa tunajipanga zaidi kutoa sadaka zetu hapa, Mwenyezi Mungu azikubali. Unapotoa shilingi inakuwa sawa sana 70. Kwa hivyo hapa ndio pa kujibembeleza na kutaka maghfira kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, azikubali dua zetu na sadaka zetu.
Miongoni mwa bidhaa zilizogaiwa na Salim Turki kwa wanajamii katika jimbo hilo ni pamoja na tende, mchele, maski na maji. Turki hajataja gharama zilizotumika katika ununuzi wa bidhaa hizo. Maoni na ushauri tutumie kupitia comments chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.